Happy Father's Day kuelekea kwa kina baba wote ambao mnanitazama kupitia kwa hichi kituo cha Kenyan Media. Vile vile kwa ndugu zetu pamoja na dada zetu Waislamu tunawatakia Eid Mubarak njema. Kuna wale ambao walikuwa wameniambia Mr. Eagle Ezra bana, hichi kituo kinabeba watu wote Kenya nzima, kwa hivyo basi umeweza kutosahau, sijaweza kusahau. Karibu ili niweze kuwapasha. Ninaomba radhi endapo tangia kanda za hapo awali sikuweza kutaja Eid Mubarak. Wapenzi watazamaji, Gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Johnson Sakaja aliweza kukimbizwa, magari yake yakaweza kupigwa mawe. Imefika kipindi ambapo viongozi ambao wako mamlakani wanaanza kupigwa mawe, wakionekana tu hivi kwa wananchi wanapigwa mawe. Tunaelekea wapi ladies and gentlemen, kipindi ambapo viongozi wanapigwa mawe? Magari ambayo huwa gavana anatembea nayo yaliweza kulazimika kutoroka kutokana na kwamba wananchi wenye walikuwa na hamaki waliweza kubeba mawe mengi na kuweza kushambulia msafara wake Johnson Sakaja. Mashambulizi haya ya Johnson Sakaja kuweza kushambuliwa kwa mawe yanakuja kipindi ambapo Sakaja naye Gachagua hawaelewani, na Johnson Sakaja aliweza kulazimika kusalia ndani ya gari bila kutoka nje, kwa sababu angetoka nje angekiona cha mtema kuni.
Kila mahali buda. Ay, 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 amepasua gari. Ay, ay, ay.
Amepasua kioo.
Ame yote. Amepasua kioo.
Mpaka ya gavana. Ya gavana chaguswa. Ini ya nani Sebetoi.
Itugie mdosi bana. God damn it. God damn it.
Sasa wanafungia gari kwa nini?
God damn it.
Alafu hii gari wanakununua mademu hii.
Wewe ni Gacheri.
Au ni ule mwingine. Kasheria kwa hapo ndani.
Gacheri ako hapo nani?
Kasheria kwa hapo ndani.
Hayo hajaumia. Walipata Lexus.
Shikilia kioo yako kioo hivi. Unaona venye nimeshikilia yangu? Shikiliani vioo, shikiliani vioo zisivunjike. Sawa? Shikiliani vioo na mikono zisivunjike.
Matuzima ni. Hawezi vunjika.
Hapo sawa Gich. Gich hapo sawa.
Umesema. Unajua tukitoka kwa barabara huko ni sawa.
By the way, hiyo siren imesaidia sana.
Sasa ndio na imepigwa. Alama imebaki DMV. Sheria.
Lakini wapenzi watazamaji, mbona Johnson Sakaja aliweza kukimbizwa Nairobi Kariobangi? Lazima kuna sababu. Kutokana na upelelezi ambao nimeweza kufanya, nimepata sababu karibu 5 ambazo ziliweza kufanya Sakaja kukimbizwa upande wa Kariobangi Nairobi. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1, 2, 3 hivi, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kitu cha kwanza, wapenzi watazamaji, it's because of the transfer of Mama Margaret Kenyatta Hospital from the government to the county leadership. Kuhamishwa kwa hospitali, kuhamishwa kwa usimamizi wa hospitali ya Mama Margaret Kenyatta Hospital kutoka kwa usimamizi wa serikali hadi katika usimamizi wa county. Hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kufanya Johnson Sakaja kuweza kukimbizwa. Hospitali hii ya Mama Margaret Kenyatta Hospital iliweza kufunguliwa naye Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa mamlakani mnamo tarehe 18 Machi mwaka 2022. Na lengo la hospitali hii, ladies and gentlemen, lilikuwa ni kuweza kuwahudumia wananchi wa upande wa Nairobi. Kipindi ambapo ilikuwa inawahudumia wananchi wa Nairobi, hospitali hii ilikuwa inatibu watoto. Kwa lugha ya Kimombo tunaita pediatric patients. Sasa basi, kipindi ambapo mwaka huu chini ya Gavana Johnson Sakaja waliweza kunyakua usimamizi wa hospitali ile kutoka kwa usimamizi wa Kenyatta Hospital, waliweza kufanya madaktari ambao walikuwa posted na Kenyatta Hospital kuelekea kwa hospitali ya Mama Margaret Kenyatta kuweza kuondolewa. Wananchi wakaanza kukosa huduma. Wananchi wa Kariobangi wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati huduma ambazo walikuwa wanapata katika hospitali ya Mama Margaret Kenyatta. Kwa hivyo wanataka usimamizi wa ile hospitali uweze kurejeshwa kuelekea kwa usimamizi chini ya usimamizi wa hospitali ya Kenyatta Hospital. Kwa sababu kipindi ambapo hospitali hii ya Mama Margaret Kenyatta ilikuwa kwenye usimamizi wa serikali, ilikuwa inasimamiwa na Kenyatta Hospital. But sasa kipindi ambapo Sakaja aliweza kuondoa ule usimamizi kutoka kwa Kenyatta Hospital, aliweza kurejesha kuelekea kwa usimamizi wa county. So madaktari ambao wanahudumu pale ni madaktari wa county, si wa serikali kuu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ladies and gentlemen, ile ambayo iliweza kufanya Sakaja kuweza kushambuliwa kwa mawe, hata wewe umeweza kujionea, it's because of Sakaja and James Gakuya beef for Nairobi UDA chairmanship bid. Sote tunajua kwamba katika kaunti ya Nairobi uchaguzi umekuwa ukihamishwa, ukiahirishwa. Uchaguzi wa wenyekiti wa chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi, ambapo tuko na jogo wawili, Sakaja pamoja na Gakuya. Sasa mahala ambapo Sakaja aliweza kupigiwa mawe upande wa Kariobangi, Kariobangi it is centered, part of Kariobangi iko upande wa Embakasi North katika constituency yake Bwana Gakuya, na hata part of Kariobangi iko Embakasi South. In short, hii ni ngome ya Bwana James Gakuya. So kuna kule kubishana wa kung'ang'ania kiti cha uwenyekiti wa chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi. Gakuya amekuwa akisema kwamba asipochaguliwa atahama kutoka kwa chama cha UDA. Atahama waweza kuunda chama chake. Unanielewa? Na Sakaja naye ameweza kusema kwamba lazima ashinde kile kiti. So watu wawili wanabishana. Na Sakaja alikuwa ametembea ngome yake Gakuya. So ile beef kaweza kufanya kalimwa mawe. Kitu cha tatu ambacho kiliweza kufanya bwana Sakaja akapigwa mawe, it's because of Sakaja disrespecting Rigathi Gachagua. Sakaja na Rigathi Gachagua hawajawahi elewana. Sakaja na Gachagua ni maji na mafuta, because viongozi hawa wawili wanang'ang'ania wenyekiti wa chama cha UDA katika kaunti ya Nairobi. Gakuya is being sponsored by Gachagua to be the chairman of UDA Nairobi County. And Sakaja is being sponsored by William Ruto. So watu hao wawili hawawezi wakaelewana. But Sakaja recently claimed that Bwana Gachagua is bullying Kenyans, is bullying other leaders in Nairobi County.
Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabully kila mtu, hii county ndo huyo, hii county ndo huyo. Unatajwa wiki moja, unazama, unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Si ndio hiyo? 2027 uko huru kusimama kuwa governor wa Nairobi. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe?
Reason number 4, ladies and gentlemen, it's because of Kariobangi, Mathare, Gikomba and Mukuru demolition. Just imagine, kaunti ya Nairobi ndio ilikuwa inasimamia ubomozi wa nyumba ambazo zilikuwa zinafanyika upande wa Kariobangi, Mathare, Gikomba and Mukuru upande wa Nairobi. Mukuru kwa Njenga, I think. Kipindi ambapo nyumba hizo zilikuwa zinabomolewa, wananchi waliweza kukasirika because wameweza kutumia mamilioni ya pesa kuweza kujenga zile nyumba. Kipindi ambapo wameweza kutumia mamilioni ya pesa, zile nyumba zimeweza kubomolewa, wameenda hasara. Wananchi wengine walikuwa wanalia wajui pahala ambapo wataenda kulala. Sasa ubomolewe wananchi nyumba, wewe ni project ya wale ambao waliweza kubomoa nyumba, nyumba nzuri, alafu tena uende mahala pale uende kuzungumza na wao, do you think wataweza wakakuacha hata kana kwamba kuna ulinzi? Reason number 5 na ya mwisho, mimi naona Wakenya wameweza kukasirika kuhusiana na makadirio haya ya bajeti. Ukiweza kuangalia bajeti ya mwaka huu ni bajeti kubwa tena zaidi. Na Sakaja being Among those people who were elected under Kenya Kwanza regime ambayo imeweza kuwaletea wananchi taxes, wananchi hawangeweza kustahimili. I'm very sure kuna wananchi ambao walikuwa wamepiga hesabu kwamba hatuna kazi, tuliweza kuambiwa kwamba tutapewa kazi, tutaweza kupunguziwa ushuru. Hawajaweza kufanya hilo, alafu wanapita na magari hapa. Waliweza kuchukua mawe wakatwanga Sakaja. What is your take, ladies and gentlemen? Unaona taifa la Kenya linaelekea wapi? Kipindi ambapo hata wananchi hawaogopi viongozi ambao wako mamlakani. Kiongozi anapita na magari anatwangwa mawe vibaya sana. Samanasi narejea na mingi tena zaidi.